Kama ni moja wapo watu ambao wanajiuliza nifanyaje ili niweze nikadownload video ambazo zipo Instagram au nifanyaje niweze nikadownload video ambazo wamezuia nisidownload TikTok. Sasa hii video ni kwa ajili yako. Sasa leo nitaelekeza jinsi ya kuidownload hizo application na jinsi ya kuzitumia application. Okay, nitaenda kuelekeza jinsi ya kuweza kuinstall hizo app. Sasa ili uweze kuzinstall hizo app utabidi uweze kuwa na Play Store katika watu Android au katika mtu anayetumia iPhone anaweza kuwa na iOS. Sasa nitaenda kuingia katika nini Play Store ili niweze kuelekeza jinsi ya kuweza kuitumia na kuweza kuinstall hiyo app. Utaenda katika section bar na utaweza kuandika Insta Saver, umeona kama mimi ninavyoandika Insta Saver. Kwa sababu hapa unaziona zipo nyingi. Sasa wewe utachagua ni ipi ambayo unaipenda, sababu zote zipo nzuri, ila mimi ambayo naipendelea sana ni hapa Insta Saver Video Downloader na video ambayo natumia mimi kuinstall video zangu kama mnavyoona muundo wake. Sasa nishaweza kuinstall katika simu yangu, sitaweza kuinstall tena, nitaweza kurudi nyuma ili nielekeze jinsi ya kuitumia hiyo. Na ukishaweza kuinstall utabidi uweze kuwa na account Instagram. Sasa kama una account Instagram utabidi uweze kudownload na Instagram na uweze ukajisajili, uweze kufungua account. Kwa sababu mimi na Instagram naweza kuingia Instagram kama hivi mnavyoona, nitaingia Instagram alafu nitaenda kuchagua video yoyote unaitaka wewe kuinstall. Sasa mimi nitaweza kwenda katika section bar hapa. Sawa, nimekutana na hii video. Sasa video yoyote ambayo utahitaji wewe uinstall, mimi nitaenda kuminya katika kimshale cha share hichi. Nitaminya hapo. Hapa chini kuna maneno mengi yameandikwa share, copy link, WhatsApp, hadi story au status. Sasa mimi nitaenda katika neno moja ambalo limeandikwa copy link, ambao mimi nitaenda ku copy link. Na kisha copy link, wewe cha kufanya ni kurudi nyuma direct na kuna ile hapo ambayo umedownload na kuifungua. Hauna kitu kingine cha kufanya zaidi ya hicho. Sasa mimi nitarudi katika Insta Saver yangu ambayo nimedownload, kwa sababu ni hii hapa, nitaifungua. Ukishaweza kuifungua automatically direct ina download video yenyewe kama unavyoona tayari ishaanza kudownload video ambayo ni download ndio hii hapo, inaanza kudownload. Kufika hapo na inakuwa nimeshamaliza kudownload. Sasa ili uweze kuiona inakuwa na save katika simu yako unapo save video zako, au kuna hii app unaweza kwenda katika save kuandika history hapa, unaweza kuikuta video yote ambayo unataka kudownload sasa hivi ni hii hapo. Sasa ukishamaliza hizi pia hapo tulikuwa tushaanza kumaliza kuelekeza jinsi ya kudownload video kupitia Insta Saver. Sasa hivi naenda kuelekeza kutumia Instant Download. Hizi ni application mbili ambazo zina utofauti. Sasa tutaendelea vile vile jinsi kwenda kudownload. Utaingia katika Play Store na utaenda katika searching bar, utaandika Instant Downloader na itakuletea application yetu ndio hii hapo, ambayo ina access. Hii application yetu ina mambo mengi kidogo kuliko ile pale. Hii hapa ina access nyingi za kudownload. Kwanza nikaanza kufungua hapo niweze kufafanua vizuri, kwa sababu nimeshaanza kudownload sitaweza kubaki tena kudownload. Kama bado utabidi uinstall ili uje ukaitumia. Nitarudi katika application katika simu yangu na nitaingia katika Instant Downloader. Subiri ifunguke kidogo ili niweze kuelekea. Sasa umeona kama hapo wanatuambia tunaweza kwa save video huku au kudownload video ikiwa inatoka FB ambapo ni Facebook au WhatsApp au IG ambapo ni Instagram, X, Twitter, hata TikTok, whatever you know, ambapo unahitaji wewe usave video ambao ukitaka kudownload kule imeshindikana, ila unahitaji download katika simu yako, ndio utakuja katika application hii. Sasa mimi naenda kuonesha njia hii kwenye kutumia platform ya Instagram. Tunaenda kuingia katika platform ya Instagram ili tuoneshe jinsi ya kudownload this video. Tarudi katika simu yangu, nitaenda katika Instagram yangu. Subiri ifunguke, nitachagua video yoyote ili niweze kainstall. Subiri kidogo load video yetu ndio hii hapo. Kwa nitaenda, sorry, sauti kidogo nipunguze. Nitaenda katika mshale wa share kama kawaida, nitaminya na nitaenda copy link kama tulivyoelewa katika video yetu ya kwanza. Ukishamaliza kufanya hivyo, utaweza kurudi katika simu yako, na yenyewe hatua zake ni kama zile zile. Utarudi katika simu yako, ukishafika pale utaenda katika application yako na utaingia.
Kishaingia automatic direct itajileta yenyewe, itakwambia download, just utaminya download. Kisha download itakupeleka moja kwa moja Vidmate ili tuweze tuka download. Ukishafika kule Vidmate utakutana na option tatu hapo chini umeandika share, copy, download. Sababu tunahitaji download video, tufanyaje? Tuta download. Kama unahitaji kucopy utacopy, kama unahitaji kushare utashare. Sasa tunahitaji download, tutaminya neno download.
Hey mama.
Kisha tukuminya neno download na turudisha katika application yetu, na kama unavyoona hapo chini inaenda kwa speed, ni ile video ambayo tumetoka kuidownload. Na hapo juu umeandika video complete download. Sasa katika application yetu hii unaweza kuona wapi video ambayo umedownload au video inaenda wapi after download. Sasa katika simu yako itaenda katika sehemu ambapo unaangalia video zako, na katika hii application unaenda hapo chini ambapo umeandika download na kuna kaalama kekundu hapo juu ka nukta. Sasa naweza nikaiminya ikafungua tena sehemu imeandikwa video na utakuta video ambayo umedownload. Sasa kufikia hapo ndio unaweza kutumia hii njia yote. Naamini ukifuata nilichokuelekeza utaweza kusave video na kudownload video ambazo ulishinda kuziinstall au ulishinda kuzidownload katika Instagram au platform yoyote kupitia hizi application. Asante, nashukuru.